Mheshimiwa Anthon Albert Mwantona atafuatiwa na Mheshimiwa Kenneth Ernest Nollo. Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nami pia niungane na wenzangu kumshukuru Mungu kwa kutupatia afya, lakini pia nimshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Waziri wa Fedha, naibu wake na stafu nzima, watumishi wote wa Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kutoa shukrani za pekee. Mungu ameniambia kwamba nije nitoe shukrani kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miradi inayotekelezwa katika jimbo langu la Rungwe. Ni miradi mingi inatekelezwa Mheshimiwa Spika, lakini kwa pekee sana naomba nitaje miradi michache kwa sababu ya muda, ili wananchi wangu wasikie kwamba niwafikishia salamu zao. Mheshimiwa Spika, wananchi wa Rungwe pamoja na mimi mwenyewe tumefurahi sana, hasa baada ya serikali kusikia kilio chetu, mbunge mimi wa Rungwe, mbunge wa Kyela, lakini na pia mbunge wa viti maalum dada zangu pale wa Mbeya, tulivyokuwa tunapigania mradi wa makaa ya mawe wa Kiwira. Serikali imeshapata mteja ambaye atanunua makaa ya mawe kutoka Kiwira tani 60,000 kila mwezi. Upatikanaji wa mteja huyo, Mheshimiwa Spika, utatusaidia sana watu wa Rungwe, Kyela, Ileje kupata. Wengi katika maeneo yetu walikuwa hawana ajira. Tunategemea kwamba baada ya mradi huu kuanza, ajira nyingi zitapatikana katika maeneo yetu na vijana wengi wataajiriwa. Mheshimiwa Spika, pia wameniambia nilete salamu na shukrani za pekee kwa mradi wa maji katika mji wetu wa Tukuyu kwa idara ya maji, Wizara ya Maji. Tumepewa juzi milioni 402 kufikia bilioni 1 na milioni 102, ambapo mradi mzima una bilioni 4.5. Sasa hivi tutapata mabomba ya kutosheleza kutoka moja kwa moja katika chanzo mpaka Tukuyu mjini. Kwa hiyo tuna uhakika sasa hivi maji yatapatikana ndani ya muda mfupi. Hiyo ni shukrani ya pekee pia Mheshimiwa Spika. Tatu, Mheshimiwa Spika, katika bajeti hii tumewekea milioni 90 kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu kwa barabara inayotoka Kimo kuelekea Iponjola, Ikuti mpaka Ileje. Wananchi pia wanashukuru sana kwa barabara inaenda kuwa ni dalili njema kwamba tunaweza kuijenga barabara kwa kiwango cha lami kutoka pale Kimo, Iponjola, Ikuti mpaka Ileje. Hiyo ni shukrani ya pekee pia Mheshimiwa Spika kwa serikali hii. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kwa upande wa TARURA tumepewa tayari milioni 880 kwa barabara ambayo ilikuwa ni sumbufu sana kutoka kijiji cha kata ya Malindo, kijiji cha Kapugi kuelekea Lienje mpaka Kiobo Juu kwenye kata ya Ikuti. Hiyo ni shukrani za pekee sana kwa serikali hii kwamba ni sikivu, lakini pia imewafikiria wananchi kutatua matatizo yao ambayo yapo katika maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, niongee kidogo kwenye bajeti hii ya 2020 2023 nikipongeza serikali kuongeza bajeti kwenye upande wa kilimo. Ongezeko ni kubwa ambalo linaenda kufanya mapinduzi makubwa kwenye kilimo. Tumekuwa tunafanya mikutano katika maeneo mbalimbali ya wananchi wetu, tulikuwa tunaulizwa sana kuhusu bei ya mbolea. Bei ya mbolea iko kwa wastani wa 100,000 mpaka 140,000. Na hiyo imepelekea mwaka huu kilimo kikawa kigumu, watu wachache waliweza kulima, na hivyo mazao nategemea mwaka huu pia yatakuwa ni kidogo. Katika swala hili Mheshimiwa Spika, naomba nishauri serikali kwamba tuangalie pia tudhibiti chakula tulichokipata kidogo, tuhakikishe kwamba nzuri sasa usalama wa chakula hapa nchini. Mheshimiwa Spika, hilo nimeona niliseme, lakini kwa mwaka huu sasa wa fedha, kwa sababu tumeweka ruzuku kwenye mbolea, uwezekano mkubwa mbolea itashuka na wananchi wengi watalima na hivyo tutapata chakula kingi cha kutosha. Mheshimiwa Spika, Rungwe ni wafugaji wakubwa sana wa ng'ombe za kisasa. Tunafanya zero grazing, tunafugia ng'ombe ndani ya majengo. Kubwa la Rungwe na maeneo mengine ambayo wanafanya utaratibu huu wa ufugaji ni kwamba bei ya maziwa ni ndogo kwa wafugaji wetu. Tunaona kwa jinsi gani kuongeza thamani ya mazao ya maziwa, lakini pia kuongeza soko la mazao ya maziwa katika maeneo yetu. Rungwe afuga ng'ombe, kuta ng'ombe kununua mmoja wa pumba. Pumba anauza shilingi 70,000. Maziwa yanauzwa kwa shilingi 600 mpaka shilingi 650. Mheshimiwa Spika, kwa kweli wananchi wanapata shida, wanafuga mifugo yao katika hali ya juu, yani gharama za juu, lakini uuzaji wa maziwa uko chini. Kwa hivi inawafanya kuwakasha tamaa wengi katika ufugaji wao.
Niende katika kitengo cha ukaguzi wa ndani. Mheshimiwa Waziri amesema hapa kwamba ukaguzi wa ndani kinaongezewa, kitengo cha ukaguzi wa ndani kinaongezewa independence zaidi kwa kupewa voti yao, lakini pia kwamba wao watakuwa na ripoti moja kwa moja kwa Internal Auditor General ili at least zile nini la ripoti zao ziweze kwenda vizuri na zisiingiliwe na mtu yote. Ni jambo jema. Lakini naomba tuangalie pia katika taalamu ya kiuhasibu, kwa sababu internal auditor ni sehemu ya management ya eneo husika, ya taasisi husika. Kwa hiyo hapo lazima tuangalie sigara kutenganisha internal audit unit lakini na kule anakuwa na report, sio tukatengeneza ugomvi mkubwa zaidi afu mambo kwa mabaya, kwa sababu internal auditor kazi yake kubwa ni kushauri hiyo taasisi ambayo ipo ili kuhakikisha kwamba internal control ya taasisi inakaa vizuri na hakuna matatizo yote ambayo yanaweza kutokea, mambo ya wizi na nini. Kwa hiyo tunaweza tuangalie vizuri hapo, ni jambo jema kuweza kuweka katika nani ya kujitenganisha hapo. Mwisho, Mheshimiwa Spika, niongelee watumishi ambao Mheshimiwa Waziri amesema kama wakiondolewa kwenye madaraka yao, kama alikuwa ni mkuu wa taasisi, tuchukulie labda ni mkurugenzi, akiondolewa kwenye nafasi yake anatakiwa aende akatumikia mshahara wake ule wa awali. Kama alikuwa ni mtendaji wa kata akachukua mshahara wake mtendaji wa kata. Mheshimiwa Spika, naona hili kwangu mimi sikubaliani. Nilikuwa na shauri serikali waangalie upya katika hili, kwa sababu tutakuwa tunaonea watu wengi sana, kwa sababu watu wengi kuangalia kutokana na historia wanaondolewa katika sehemu zao za kazi bila kuzingatia utaratibu. Anaweza kaja mkuu wa mkoa, kaja mkuu wa wilaya akamsimamisha mtu kazi kwa muda wa miaka 6, miaka 7, lakini apati haki zake, anakuja mtu mwingine anachukua nafasi yake, anachukua ule mshahara, afu unasema kwamba tunamrudisha kwenye mshahara wake kule kipindi cha nyuma. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Spika tuzingatie sheria ambayo ipo. Kama tunataka tuanzishe sheria nyingine ambayo itawafanya watu wapunguzie mishahara yao, basi tuanze sasa hivi, lakini ajira basi ziwe za mikataba kama ajira zingine, lakini sio ajira zile ambazo mtu anapewa barua ya ajira inakuwa ni permanent and pensionable, lakini wanamwambia kwamba arudi kwenye mshahara wa zamani. Nafikiri tutakuwa tumeonea na itakuwa ni sheria kandamizi. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja. Asante sana.